Shaka yoyote kwamba Young Africans watahitaji mechi walau mbili za kirafiki hapa kabla ya kwenda katika mechi hiyo ya kimataifa ambayo anatuambia tarehe 12
Ya tarehe 12 siku ya Jumapili mwezi wa 9.
itakuwa Jumapili. Yes.
Ya, kiukweli Yanga wanahitaji kupata mechi nyingine, na nilizungumza jana hapa kwamba naona bado hakuna maelewano kwa baadhi ya wachezaji. Kama unavyojua, ukifanya mabadiliko kwenye kikosi zaidi ya wachezaji 9 mpaka 8, ina maana mwalimu anahitaji kupata muda wa kutosha wale wachezaji kuwaweka pamoja na kuweza kutengeneza chemistry. So itakuwa ni vizuri sana, na mwalimu wao alishazungumza kwamba anahitaji zaidi ya miezi 3 ili timu yake kuweza kukliki na kuweza kutengeneza ile chemistry ambayo itakuwa iko poa sana. Ukiangalia jana mfano kuanzia eneo la nyuma kwenda katikati, kwenda kwenye tunasema ile final third au eneo la mwisho, ulikuwa unaona kabisa kuna wakati labda Dickson Job alikuwa anahitaji kumpigia Dickson Ambundo pasi ndefu, lakini hajajua mikimbio yake kwamba huyu kwenye sprints anaweza kukimbia labda tunasema labda mita 5 kwa muda gani. So anahitaji kufanyia hicho kitu kwenye uwanja wa mazoezi. Unapata wapi? Ni kupata game ambazo ndo kama hivyo tunaziita pre-season. Ukiangalia ni muda mchache sana ambao umesalia kabla ya Yanga kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. So mwalimu anahitaji kuwatumia wachezaji ambao watakuwa wako fiti kwa ajili ya kuipatia timu matokeo. Huwezi kusema unaipata chemistry kwa muda mfupi. Wakati unaitafuta chemistry unahitaji kuwa unapata matokeo mazuri ili uweze kupunguza ile pressure kutoka kwa mashabiki. Jana naweza kusema Yanga walifanya kitu ambacho kilikuwa ni poa sana, zaidi ya mashabiki nadhani 60,000, kwa sababu mimi nilikuwa naona ni full capacity. Hicho kitu kinahitaji kuendelea kwa sababu ni muda mrefu Yanga hawajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashabiki ambao walijitokeza jana inabidi waendelee kujitokeza kuweza kuisupport timu yao. Unajua unakwenda kukutana na competition kubwa sana kwa vilabu kama Wydad Casablanca ambao wao ukienda kwao unakuta full capacity. Kuna mashabiki zaidi ya aina tatu ya mashabiki. Kuna wale wanachama wa chama cha mashabiki, kuna mashabiki huru, kuna wale washindi wa tuzo ya Atlas. Wale pale wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sasa jana kuna kitu ambacho niliweza kukibaini. Wakati Yanga wanaongoza goli moja, mashabiki walikuwa wanashangilia sana.
Ndio.
Lakini baada ya kuchomolewa na kufungwa goli la pili, mashabiki ni kama walikuwa wamekata moto. So hiyo sio tabia nzuri. Unahitaji kushangilia zile dakika 90 ili wachezaji waweze kuwapa morali. Na mara baada ya mashabiki kuwa wameacha kushangilia, wachezaji ni kama na wao walilose ile concentration. Sasa unahitaji kushangilia ili wale wachezaji kama wamepoteza concentration basi waweze kujua kwamba huko jukwaani kuna watu wanapiga kelele, sisi tunadaiwa uwanjani. Kwa hiyo mchezaji unakuta anaongeza morali na anakuwa anajua kwamba ana fight kwa ajili ya mashabiki ambao wako nje na wamekuja kushabikia timu yake.
Job, umeangalia wananchi jana?
Yeah, nimewaangalia. Matokeo waliyopata ni matokeo ya tunasema matokeo kwanza huwezi jua, unaweza kuwa uko fit na bado ukakosa matokeo, lakini performance ndo issue kubwa kwenye mchezo wa jana. Performance ya jana ni matokeo ya poor pre-season ndo imeendelea kuikumba Yanga, lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja individual, ulikuwa unaona kuna kitu katika mchezaji mmoja mmoja, ukichukua muda wa kumwangalia mmoja mmoja kipo kitu, lakini sasa kutengeneza as a team, hiyo nadhani ndio inakuwa tatizo. Kuna nyakati wanacheza vizuri alafu kuna nyakati wanapotea. Kuna nyakati wanacheza vizuri as a team, kuna nyakati inakuja kubaki kwenye individuality. Kwa hiyo nadhani ni muunganiko ule bado haujapatikana vizuri. Mashaka ya quality ya wachezaji siwezi kutilia mashaka sasa hivi, bado mapema sana. Lakini naamini wana timu nzuri zaidi kidogo kuliko msimu ulioisha. Idadi ya namba ya wachezaji wazuri pia imeongezeka tofauti na msimu ulioisha. Kwa hiyo so far nadhani wanahitaji muda kidogo, lakini muda tunaozungumzia wakumbuke kwamba wanahitaji kuwa na muda huku wakipata matokeo. Tunasema kuna namna ambayo unaweza uka buy time.
Yes.
Buy time with results.
Yep.
Yaani unanunua muda kwa matokeo. Kwa maana ya kwamba hauchezi vizuri lakini unashinda. Hicho ndo kitu pekee ambacho mashabiki huwaga wanakiangalia siku zote, ushindi. Mashabiki siku zote mara nyingi sana hawaangalii performance ya timu. Tumeshinda, tumefungwa, ndo swala la msingi linapobaki. Kwa hiyo kama unataka kubuy time, unatakiwa kubuy time na matokeo. Ucheze vizuri lakini unashinda. Kwa mfano kama msimu uliopita walivyoanza mechi kama 4 zile za mwanzo ambazo walikuwa wako chini ya Krmpotich. Kila mmoja alikuwa anaizungumzia kwamba Yanga haichezi vizuri, lakini katika zile mechi 4 chini ya Krmpotich walishinda 3, wakasare 1.
Yes. Moja.
Hivyo hivyo Lakini watu walikuwa bado washaanza kujipa matumaini kwamba tunakuwa mabingwa. Kwa kama una win ugly, yani ucheze vizuri na bado unashinda, kuna zile expectations za kwamba ukija kukaa sawa utafanya vizuri zaidi.
Na kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Yanga na waliopata nafasi ya kucheza jana, nani ambaye alikuimpress sana na akakuvutia sana?
Makambo sitaki kumweka kwenye kundi la wachezaji wapya. Yule anafahamika. Yannick Bangala kacheza vizuri sana sana. Juma Shaban hakuwa katika ile 100% ambayo watu wanaitegemea kutoka kwake, lakini pia alicheza vizuri. Jesus Moloko hakucheza vizuri sana, alikuwa na muda fulani, dakika zile za awali alicheza vizuri. Baadaye kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ni kama naye alikuwa anapotea mchezoni. So maybe anahitaji time kidogo. Lakini kwa hawa wapya waliokuja moja kwa moja, Yannick Bangala hahitaji introduction, kacheza vizuri. Calm, composed, kila kitu Yannick Bangala.
Kwako under 20?
Mimi sijajua Mwalimu Nabi atakuwa anafikiria nini.
Nimekuuliza wewe uniambie kati ya nyota wapya ambao uliwaona waliocheza jana Young Africans, nani ambaye alikuimpress?
Yeah. Ndio nakwambia. Na mimi nataka nikwambie hicho kitu. Yannick Bangala alivyoingia alicheza kama tunasema kama kiungo mkabaji. Na performance yake ilikuwa ni bora sana, ingawa kuna wakati walikosa mawasiliano yeye na Mauya pale katikati. Goli la pili ambalo walifungwa Yanga ni kama hawakuwa na mawasiliano ya kuweza kumfanyia marking mpigaji. Kwa hiyo nategemea kama atapata labda usaidizi wa Tonombe Mkoko akasimama wawili pale, itakuwa ni poa sana. Sijajua Khalid Aucho atarejea vipi na kiwango kipi. Kwa hiyo unaona mwalimu atakuwa na option pale. Ni Bangala nilipenda jinsi ambavyo yuko composed, ile serenity, utulivu akiwa na mpira muda wote, anapenda kupokea mpira na anapenda kutoa pasi. Pasi zake nyingi sana niliona ni forward pass, pasi za kwenda mbele. Tunasema kiungo mkabaji una option tatu za kupiga pasi. Pasi ya kwanza ni kupiga kwenda kwa winga pembeni ili kupush mashambulizi. Pasi ya pili ni kupiga pasi kwa kiungo mshambuliaji ambaye yuko karibu yako, na pasi ya tatu ni kurudisha mpira nyuma kwa center back na kuangalia jinsi gani ambavyo center back anaweza kuhamisha kwenda sehemu ambayo ni salama zaidi. Nitaargue na watu na tangu jana nabishana na watu. Jesus Moloko, watu wanakosoa sana kiwango chake, lakini mimi kiukweli nilipenda jinsi ambavyo anacheza. Anaweza kuwa kwenye mikimbio yake hakuweza kuwafurahisha watu, hakuweza kufunga magoli, maybe hakuweza kupiga cross, lakini nimeona quality moja. Ni mtu ambaye anapenda kupokea mpira kwenye tunasema tight areas, maeneo ambayo ni finyu sana. Jinsi ambavyo anaweza kufanya half turn na kuweza kulink up na wachezaji wenzake nilipenda sana. Lakini pia ni mpambanaji na anapenda sana kufuata pasi ambazo zimetumwa kwa upande wake. So muda wote tunasema unaweza kuitoka defense ya timu pinzani kwa kuwa outpace au kuwatoka kwa kasi. Jinsi gani ambavyo unaitoka defense kwa kasi ni jinsi ambavyo atakuwa anawasiliana na watu kama kina Jobu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ndefu na kuweza kuitoka defense ya timu pinzani. So ni moja kati ya wachezaji ambao kama ataconcentrate ni mchezaji ambaye anakwenda kuisaidia timu ya Yanga. Makambo always ametoka kwenye tunasema ushindani mkubwa sana. Nilikuwa namzungumzia striker wa Horoya ya Guinea, Yakuba Bari.